Na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa. Kwa mujibu wa Jacquemain Shabani, naibu waziri mkuu anayehusika na mambo ya ndani ya nchi ya DRC, watu wengi walikumbwa na umauti mara nyumba zao ziliposombwa na maji, ambapo hadi sasa bado watu kadhaa hawajulikani walipo, huku jitihada za kuwatafuta zikiendelea wakati jiji hilo likikumbwa na mvua kubwa. Kufahamu ni hatua gani zimechukuliwa kuhakikisha usalama wa watu, hususan wale wanaoishi maeneo hatarishi, lakini tunaangazia pia hali ya kibinadamu na usimamizi wa maafa kutokana na janga la mafuriko huko DRC. Nimezungumza na Rene Ngongo, mtaalamu wa mazingira, Patrick Felix na Adrian Deba, mwandishi wa habari za sayansi na maendeleo akiwa Kinshasa.
Nilipozungumza na watu wanaohusika na mambo ya mvula, walisema walielezea viongozi miezi karibu 3 wala 4 inapita, waliwaonesha asema kuna risk ya mvua ikuwe na mambo kama na hii ifikie. Alafu wao ni wanatumika kwenye agency inayoitwa Mettelsat inayoangalia mambo ya meteorology. Na wao ni wenye kuhuzunika sana, sababu wanasema wanatoa maoni lakini serikali haiwezi kukamata mahatua kwa kupiganisha mambo kama na hii isifikie.
Ikiwa si mara ya kwanza hali kama hii kutokea, ni hatua gani walichukua?
Hakuna hatua fulani ilichukuliwa, ni kitu ilifika ghafla. Inakuwa kama ni zoezi, mvula ikipiga ya nguvu tunazoea sema kutakuwa traffic kutakuwa shida kwenye traffic, lakini mambo itapita, kesho tutaamka na maisha inaendelea.
Patrick, wewe unazungumziaje tatizo liko wapi ikiwa ilifahamika mapema kuhusu ujio wa mvua kubwa?
Nimekuwa na sikitiko kwani hakuna mpango lolote ya mzuri ambayo ilikamatiwa. Ni makarta ambayo iko na probleme za urbanisation ama majengo. Donc kuko mafasi zengine haikustahili kujengwa na inajengwa, kwani kuko wa viongozi wetu ambao wanapana vyeti ovyo ovyo kunako wakaaji bila kutenir compte na maaspect zengine zengine zenye ziko zinafatana na geografia ya mahali.
Kama si mara ya kwanza hali kama hii kutokea, wewe kama mtaalamu mnaojishughulisha na masuala ya mazingira, mmetathmini vipi mafuriko haya?
Tunasema ni haiko mara ya kwanza, lakini hiyo fasi ni mara ya kwanza maji inafika kwa hiyo kipimo. Maji ilikuwa inakuja haitafanya namna ilifanya hapa juzi na kuleta kufa ya watu wengi sana, na imetokea mbali sana na hapa Kinshasa, ni mitoni ya kule wanaita ya mbali kabisa na Kinshasa ndio imevimba, na watu walikuwa kule wakasema hatari kabisa kwa Kinshasa, mwambie watu watoke, watoke. Ile inaonekana kama tungekuwa na hiyo sistemu ya alert ya kujulisha mbele ya wakati, kama watu hawangekufa mingi, lakini inaonekana kama serikali hayakuwa na hiyo sistemu ya alert kwa kujulisha watu kama hatari inakuja, hatari inakuja.
Bila shaka mmefuatilia ni athari kiasi gani? Tumesikia kwamba kuna vifo, majeruhi, mali kuharibika. Athari gani nyingine za kimazingira zilizoshuhudiwa?
Kabisa, mali imeharibika sana. Mazingira si unaona imeharibika kabisa, na hiyo mambo tunasema kila wakati ya climate yetu imebadilika sana kufatana na hiyo machangamoto ya climate kubadilika, inakuwa inaleta maji mingi sana mitoni na vimba. Sasa watu wamefanya mashamba, mashamba yote imeharibika. Watu walikuwa wana manyumba, tunaona manyumba mingi, hiyo manyumba iko kati ya mai, na unajua nyumba ikishaingia mai vitu imeharibika yote, iwe mabitu ya kunyumba, watu wanarudia wa maskini kabisa.
Patrick, umemsikia Reni akielezea athari mbalimbali zilizojitokeza ikiwemo za mazingira. Serikali inasema nini hasa? Tunashuhudia watu wanakufa, itaendelea kuwa hivi mpaka lini? Serikali inasema ni hatua gani inachukua?
Nilimfuata vile alisema.
Kuna hatua kanuni iliyokamatiwa na nilifurahi kusikia inahusu only batu bale ba victims, sababu wali government ilipata fasi kwa kuwakinga watu ambao maeneo zao haziko accessible na mpaka hivi tunasumbulia. Lakini hatua kamili ya kusema hii mambo isirudie tena, ile hatua haiko. Nilizungumza na mtu anayehusika na idara ya hali ya hewa, na yeye alisema ni deception kabambi kwao, sababu wanafanya kazi, wanaripoti kwenye government, wanapana maprovision kusema kwenye mwezi fulani wala kwenye masiku za kuya risk ni hii, lakini au watu wa Mettelsat hawana ile mamlaka ya kuon wakaaji kusema mutoke.
Tunafahamu kwamba Kongo inakabiliana na majanga mbalimbali kiusalama, kiafya na hata kama haya mafuriko na hata milipuko ya magonjwa. Je, uzoefu huo utatumikaje kuzuia majanga kama haya siku za usoni?
Tumekuwa na maproblemi fulani fulani, vita kunako mashariki, lakini kupitia hiyo jambo alitaka kupata solution yenye iko solution rapide, gisi tunaita kunako Kifaransa. Sasa ni kusema hivi, government iliweza kuzungumuza na agensi fulani fulani ambayo inajitoa mkadri ya kupana suluhisho juu batu wengi wamepoteza vitu vyao, watu wengi wamepoteza wandugu zao. Lakini liwali wa jimbo la Kinshasa aliweza kujielekeza kunako hiyo fasi jambo lilitokeza ya msiba na kusisimua wakaji kumbambia kwamba government ya Congo haikoachilia, na njo kwa maana wafanyakazi wa Msalaba Mwekundu ama Croix Rouge waliweza pia kujielekeza kule na kuangalia mahali popote kujua kuoni watu wote wenye walikufa mwa hiyo shida, kuna kwa wengine hawakuonekana maiti yao, na njo kwa maana Msalaba Mwekunda walikuwa walijielekeza kunako hiyo maeneo ya Masina, kufanya vituo vyenye nini mutoni ya Njili.
Shirika lako sasa ambalo linahusika na masuala ya mazingira katika nyakati kama hizi, mnafanya nini kuisaidia jamii?
Sie kazi yetu ni kupeleleza, tukuambia hatari inakuja, na kwa kuepuka hiyo hatari tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mara mingi tunapita kwa radio, kwa television, tunaambia watu hiyo fasi mumejenga hamupashe kujenga, na hiyo fasi mumejenga ni fasi maji inapasha pita, unafunga njia ya maji, wakati maji itakuya itabomoa, lazima itabomoa hiyo fasi. Ndio kazi tunasaidia serikali kila wakati kulalamika, kuonesha kama hiyo mambo ni mambo ya kufata na hekima. Na inatufikia kwa nini? Kwa hiyo kukata pori, wanakata mwito, forest yetu wanakata. Sasa leo tunapata akiba. Kwa nini? Tuko tunaharibisha mazingira yetu.
Rene Ngongo, mtaalamu kutoka shirika la mazingira, Patrick Felix na Adrian Deba, mwandishi wa habari za sayansi na